Mchumba niliyekuwa naye ndo aliyenifanya nikaingia katika maharibiko. Awali nilivyokuwa naye sikuwa najua kama anatumia. Baada ya kuingia kwenye mahusiano tukaoana, tukawa tunaishi pamoja. Tukiwa pamoja sasa ndo alikuwa anavuta sigara na mimi nilikuwa navuta sigara. Kwenye kuvuta sigara kumbe sikuwa najua kama anachanganya. Nikivuta sigara yangu nimenunua dukani mwenyewe sawa. Nikikuta ya kwake nikivuta, kumbe ile sumu inaniingia taratibu. Baada ya muda kama miezi 7 nilipata msiba nyumbani kwetu Moshi. Ilibidi niondoke niende. Kwenye msiba nilikaa kama siku 2 hivi, nilipata homa kali ambayo sikujua ile homa ilitoka wapi. Niliumwa, nilikuwa natetemeka, najisikia maumivu makali. Hali yangu kwa kweli ilikuwa ni mbaya. Nilichukuliwa nikapelekwa hospitalini, nilipimwa kila aina ya maradhi hayakuonekana. Siku ya tatu hali ilizidi kuwa mbaya. Nikahisi labda kama vile zahanati za kule nyumbani zilikuwa hazina huduma za kutosha. Niliwaomba wazazi wangu nirudi Arusha kwamba naweza nikapata huduma zaidi. Nilirudi nikuja mkoani Arusha, nikaenda Mount Meru, nilitibiwa pia lakini hakuna chochote kilichoonekana. Kurudi nyumbani nikaenda kwa mume wangu sasa. Kufika kwa mume wangu akaniambia nini tatizo? Nikamwambia yani toka nilivyoondoka hapa naumwa vibaya mno, sielewi kitu chochote. Kwanza nilimkuta anavuta vitu vyake. Hapo nikiwa najua ni sigara. Wakati nisikie ile harufu kwanza nikaanza kutapika, nasikia vibaya, shoti kama vile mtu ameshika umeme akakanyaga maji. Kweli ile hali ilinifanya nikazidi kujisikia vibaya. Akaniambia hapana, najua tatizo lako ni nini. Shika vuta hii kidogo utakaa vizuri. Nikamwambia hapana, hapana. Nasikia vibaya, hata hii harufu nikisikia nasikia vibaya sana. Akaniambia sasa mimi ndo nakwambia vuta. Kweli nilivyovuta ile kitu, nipiga chafya, nikatapika kama mara 2. Ndani ya dakika 3 nikawa mzima kabisa. Sikuwa na homa, sikuwa na nini. Nikamuuliza imekuwaje, mbona kama najisikia ile hali nilikuwa nayo imeisha? Akaniambia ndo hivyo. Wewe sasa hivi utakiwa ukae bila kukosa hii kitu. Ni nini? Akaniambia ina maana siku zote unavuta hujui kama ni madawa. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kujua kwamba mimi natumia madawa kulevya pasipo kujua.